Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mwijage anatutaarifu kwamba jana maofisa wake watatu wa kutoka kituo cha uwekezaji walipata ajali eneo la Msoga, ajali mbaya ambayo maafisa watatu walifariki hapo hapo. Ndugu Saidi Amiri Moshi ambaye alikuwa ni kaimu mkurugenzi idara ya utafiti, ndugu Zakaria Nihula Kingu ambaye alikuwa kaimu mkurugenzi idara ya Corporate Affairs na ndugu Martin Lawrence Masalu ambaye alikuwa meneja wa utafiti. Walikuwa njiani kuja Dodoma kwa ajili ya kikao cha wataalamu wa Kamati ya Taifa ya Uwekezaji, National Investment Steering Committee. Na kwa ajali hiyo watumishi wawili wako hospitali, wana hospitali ya Muhimbili ya rufaa, ndugu Godfrey Kilolo meneja wa sheria na ndugu Priscus Chua ambaye alikuwa ni dereva wa gari. Taratibu za mazishi zinaendelea kuratibiwa na wizara husika. Tunawaombea marehemu, Mwenyezi Mungu azipokee roho zao na aziweke mahali pema peponi, lakini pia tunawatakia hao ambao wako hospitali waendelee kupata nafuu. Lakini na mimi niwaambie tu wahifadhi, kwa kweli mnamwangusha sana Mheshimiwa Waziri wetu. Hii maneno yanayosema endapo ni kweli kushuti watu, hii kupiga risasi ng'ombe, kama mambo hayo yapo kwa kweli, hebu mkaache huu ukatili, unatoka wapi huo? Lakini pia hili la sijui ni sheria zetu nadhani, hili la kuuza ng'ombe wote, mwanasheria mkuu wa serikali, ili hata kama sheria hiyo ipo, hebu tuiangalie jamani. Najua Mheshimiwa Ole Nasha anaweza kanielewa vizuri sana. Yaani mtu mwenye mifugo yake 100 sijui 150 sijui ngapi, ile mifugo ni mapokeo, wakati mwingine imetoka kwa babu, baba na yeye na familia yake. Kwa sababu tu wamekanyaga hifadhi, inatoka hukumu, wanauzwa wote. Yaani kwa sisi tunaotoka kwenye ufugaji huo, kwa lugha rahisi wanasema it's difficult even to imagine. Yaani yule mzee anarudije kwenye familia yake? Hana, ana fimbo tu, hana chochote. Yani kwa sababu wale mifugo is a livelihood. You deprive somebody of a livelihood. Anarudi nyumbani anakuta vile vindama vinalia, mama zao wameuzwa. Vindama vingine vimezaliwa wiki iliyopita, vingine vinalia pale. Hakuna namna ya kufanya, vile vindama lazima vife. Utavifanyaje vile? Mama zao wameuzwa wote. No, hatuwezi kufanya hivyo Tanzania jamani. Hapana, hapana. Yaani hata kama mkichukua nusu si adhabu tosha? Yaani mpaka wote wote. Yaani huyu mtu anakuwa masikini, yani ni kama wewe una nyumba zako na magari yako yamechukua wote, alafu umebaki zero. Utajinyonga, utaishi, utafanyaje? Yaani ndio mambo haya wafugaji wana face. Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, pole bwana. Lakini kwa kweli ili hapana. Ili linakera kama linafanyika kweli, endapo linafanyika. Mheshimiwa, kuna matangazo. Mheshimiwa mbunge wa Mbarali ambaye yeye ni mkulima wa mpunga kule Mbarali sana, Mheshimiwa Harun Pir Mohamed, mbunge mwenzetu wa jimbo la Mbarali, ametoa sadaka ya mchele. Ametuletea lori moja hapo nje. Waheshimiwa, kila mhitaji anaweza kupata hadi kilo 50. Kwa hiyo kwa niaba yenu nimshukuru sana mheshimiwa kwa kutuletea sadaka hiyo. Na wengine mnalima, mnafuga, mwe mnatuletea kidogo sadaka hasa wakati wa mwezi mtukufu. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Mbarali kwa niaba ya wabunge wote kwa sadaka hiyo. Lakini pia watumishi wa bunge pia na nyinyi mnahesabiwa kule. Kwa hiyo baadaye kuanzia leo mchana, kuna haja ya kufanya haraka, mchele upo, taratibu taratibu tu kuanzia leo mchana, jioni mpaka kesho tutapata. Mheshimiwa wabunge, basi kama nilivyosema tutarudi hapa saa 10 kamili. Tutaanza na mwanasheria mkuu wa serikali, alafu atafuata waziri wa katiba na sheria, dakika 7 7.
Naibu waziri dakika 20 na mtoa hoja dakika 30.